Ladies and gentlemen, hope this video clip finds you well wherever you are. I'm also doing well. I'm on set to inform you the current affairs in this nation. Breaking news we are receiving at the moment is that President William Ruto has officially kicked out Aden Duale from the Ministry of Defense. Before I proceed, I'm requesting you to subscribe. I'm begging you to do so. Once you are subscribed, ring the bell that is against the subscribe button so that you can always receive all notifications automatically by this YouTube channel once I upload a video a clip. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can support each other and build this channel of ours, Omokenya TV, together. Welcome all back to our analysis. I'm going to use Swahili and English where possible and where due so that we can understand the content of the day. It's like President William Samoei Arap Ruto is not comfortable with the team of 11 nominees who are going to serve as cabinet secretaries. Why am I saying so? Ruto ameamua kumtoa Aden Duale kutoka kwa Wizara ya Ulinzi. Ikumbukwe kuwa wakati maandamano yalianza rasmi humu nchini, Ruto aliweza kuombwa na vijana wa Gen Z akaweza kulifutilia mbali baraza lake la mawaziri, naye akaitikia wito wao. Baada ya siku chache kupita, Ruto akarudisha mawaziri sita miongoni mwa wale 11 ambao aliweza kuwateua ili kuwa mawaziri ama kuwa katika baraza lake la mawaziri jipya, na wale ambao waliweza kufanikiwa kurudishwa katika baraza la mawaziri walikuwa sita. Miongoni mwao ni Aden Duale ambaye sasa hivi ametolewa katika wizara ya ulinzi. Kwa hao wengine ambao walirudishwa katika baraza la mawaziri ni Kithure Kindiki, Alice Wahome, Aden Duale mwenye sasa nazungumzia siku ya leo, Davis Chirchir, Soipan Tuya. Sasa kabla ya mawaziri hawa 11 kufika mbele ya kamati ya kuwafanyia uchunguzi, hiyo kamati ya Committee on Appointment, hiyo ndio inafanya vetting. Na hii kamati, kwa wale ambao hatuelewi kwa kina kazi ya kamati hii, ni kuwafanyia uchunguzi wale ambao wameteuliwa na rais, ikiwa wataweza hiyo kazi kabla ya kuanza kazi rasmi ya uwaziri. Hii kamati inakuanga na watu wengi akiwemo the National Assembly Speaker, the Deputy National Assembly Speaker, the Leader of Majority, the Deputy Leader of Majority, the Leader of Minority, the Deputy Leader of Minority in National Assembly, and other members not more than 22 members. This committee of appointment, their work is to vet the newly appointed cabinet secretaries if they can serve this nation through different ministries. Wajieleze vile wanaenda kufanya kazi. Lakini kabla ya hii kamati kufanya uchunguzi wa kina ama kufanya ama kupitia kabla ya mawaziri hawa 11, kabla ya kupitia mchakato wa uchunguzi, rais amebadilisha nia yake tena, kumaanisha Ruto is not comfortable with the team he has at the moment who are going to help him in service delivery through different ministries. Aden Duale ambaye alimchagua kuwa waziri wa ulinzi amebadilishiwa wizara, na wizara ya ulinzi sasa imechukuliwa rasmi na waziri Soipan Tuya, na Rais Ruto amemfanya Aden Duale kuwa waziri wa mazingira. And actually, this is what Aden Duale wrote on X today. And I'm going to read what he wrote on X. I'm grateful to President William Samoei Ruto for reassigning me from the Defense Ministry to the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry. He continued saying, I look forward to serving in my new portfolio and ensuring focus is on sustainable environmental management, combating climate change, and promoting reforestation and conservation efforts. Indeed, and it may be that you dislike a thing which is a good for you, and that you like a thing which is bad for you. Allah knows. Allah means God, I think so, if I'm not wrong, because I'm not one of the Muslims, but Allah means, I think, God. Allah knows, but you do not know. Mwenye anaelewa zaidi ni Mungu na sio binadamu. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, vijana wa Gen Z wamekuwa wakiandamana hapa na pale kulalamikia uongozi mbaya, kulalamikia ukosefu wa ajira, kulalamikia viongozi wale ambao wanaendesha shughuli mbalimbali kwa kutojali wengine, opulence and lifestyle. Lakini Ruto penye ako anaendelea kufanya mabadiliko katika serikali yake ya Kenya Kwanza. Ndio maana tunaona kabla ya mawaziri kupitia mchakato wa uchunguzi, amebadilisha Aden Duale, amemuweka katika wizara ya mazingira, akamtoa katika wizara ya ulinzi ambayo sasa imechukuliwa rasmi na Soipan Tuya ambaye alikuwa ameteuliwa kuwa waziri wa mazingira, amebadilishiwa hiyo wizara. Ruto anaendelea kutafuta njia, anatafuta mbinu mbadala ili asatisfy the so-called Gen Zs because they are demonstrating, they are protesting against the current government under the leadership of William Ruto, kwa sababu wao wenyewe walisema they are not satisfied to what Ruto has done For this nation. So where are we? We have to wait and see kama hao wengine ambao walichaguliwa watapitishwa na hii kamati ya uteuzi, Committee on Appointment. So we have to wait and see if at all Ruto will continue making a changes before vetting process kicks off. Ladies and gentlemen, I'm requesting you, if you have not subscribed, I'm begging you to subscribe. There is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed. And once you are subscribed, remember to ring the bell, to turn on the notification bell, so that you can receive all notifications automatically by YouTube channel once we upload any video every day, because I'm here to inform you and you are here there to support me by watching my video clips. Share my content is a request. I beg you to do so. Share my content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can support each other and grow together as a team. Ladies and gentlemen, be blessed by God more than enough. Bye bye for now. Let's meet in the next video.